Nikiwa na leseni kwenye kilimo na kwenye misitu, nikiwa na leseni niliyokata Bahi, napeleka mzigo wangu Chamwino, nikipita Dodoma jiji wananikamata, wanataka niwe na leseni ya jiji. Nikitoka hapa nikipita pale Chamwino wananikamata, wanataka niwe na leseni ya Chamwino. Sasa huu ni usumbufu, hatumsaidii Mheshimiwa Rais. Ni usumbufu. Na napigiwa simu, niko huku sasa, mimi natakiwa kuwa na leseni 10. Sasa mtu akitoka Kagera mpaka aje afike Dodoma atakuwa na leseni. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichokiamua, tulioaminiwa na tuliopewa hii dhamana ya viwanda na biashara, tunataka tuwaambie hawa ndugu zetu wa TAMISEMI, bwana, kazi tuliyotaka muifanye sasa tutafanya wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na leseni. Unaingia kwenye simu yako, unaingia kwenye kompyuta yako, unaomba leseni BRELA, unapata leseni ya biashara moja itakayokuwezesha kufanya biashara nchi nzima. Najua kuna watu tunaenda kuwagusa, lakini kwa sababu ni wachache, 185 tu, hawa hawatupi shida. Tukigusa 185 tukapoza milioni 60 na kitu, si sawa tu? Sawa kabisa. Kwa hicho tunakwenda kukifanya, na naamini kamati yetu ya bunge mtatuunga mkono ili tuwasaidie Watanzania, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufika ya kurahisisha mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu.
MamaYukoKazini.